Kilele cha mtafaruku kwa cheche za maneno kati ya Nkaissery na Joho kilifikia mahakamani mbele ya Jaji Odunga. Vigogo wa CORD wakimpiga jeki Joho aliyewakilishwa na Seneta James Orengo. Orengo akieleza mahakama kuwa kisheria Nkaissery amekiuka majukumu yake kwa kuagiza kutwaliwa kwa silaha za Joho na kwa jukumu hilo lilikuwa la bodi maalum iliyoundwa, na kama kulikuwa na sababu ya kutoa silaha sharti mshukiwa asikizwe. Jaji Odunga akikubaliana na Orengo na kusitisha kwa muda maagizo ya kukamatwa kwake na kurudishwa kwa bunduki hadi kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa. Miadi ikitolewa tarehe 8 mwezi ujao. Kizaazaa hiki kilipuliziwa moto leo na Nkaissery alipokuwa katika kikao cha kamati ya Seneti ambapo alimpa Joho makataa ya hadi saa 8 kuwasilisha bunduki zake, la sivyo angelala korokoroni. Joho ambaye mchana kutwa alikuwa na viongozi wengine wa CORD kwenye harakati za kutafuta majibu kutoka kwa IEBC kuhusu vuguvugu la Okoa Kenya asionekane kutishika.
So najua mimi sijafanya hatia yoyote na wala sitotishika, na wacha wasisumbuke kunitafuta, waseme ni police station gani wanataka niende, nitajipeleka mwenyewe hata sahihi.
Joho akisisitiza kuwa analengwa na serikali kwa sababu ya ushawishi wake na CORD kwenye ngome ya Pwani.
Hata korokoroni imetengenezewa wanaume kama mimi.
Afadhali Ole Lenku mara 20, kwa sababu I never expected that somebody whom I've known can turn out to be so sycophantic. Na kwa hivyo let him calm down.
Simama gangari, uko na sisi, tutakutetea. We are your first and last line of defense in any event, at any rate.
Wamwambie Bwana Nkaissery ya kwamba ODM na Chung na CORD iko pale ambaye aliwacha na itabaki hapo hapo. Kama yeye anataka kujua ajaribu, lakini sisi tuko gangari.
Mwenyekiti wa baraza la magavana akiashiria kuwa swala la kupunguzwa kwa walinzi wa Joho na Kingi ni la kisiasa.
Haitafaa kamwe kwa serikali kutumia ulinzi kama njia moja ya kuweka baridi watu ambao wana maoni tofauti na yale serikali ambayo iko na ya kisiasa.
Haya yanajiri huku Waititu akikaidi pia agizo la kurejesha silaha licha ya serikali kusema kuwa alikuwa amefanya hivyo. Waititu akisema kuwa hajakiuka sheria yoyote na kamwe harudishi bunduki.
We feel is blackmail, is arm twisting, is dictatorship, and is returning us really to the dark days that we have come from as a country.
Asisubutu na asijaribu, na akitaka kuona kwamba watu hivi sasa wanalindwa kwa mujibu wa sheria, asubutu kushika Gavana Ali Hassan Joho. Asanteni.
Mkwaruzano kati ya Joho na serikali ni kisa cha mafahali wawili kupimana nguvu kuona ni nani atambwaga mwenzake. Inasubiriwa kuonekana ni nani atapepesa macho wa kwanza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.